Tumeamua basi kwa kufanya hivyo, kwa kuzingatia hilo, tumeamua kuunda tume ya watu wasiozidi watano ili washirikiane na kamati ile ya wizara ambayo ilikuwa inaendelea kuhakiki. Tuhakiki, tuwe na uhakika wa korosho yote iliyopokelewa, iliyouzwa, fedha zilizopatikana na kama kuna upungufu tubaini. Lakini tume hiyo ituhakikishie kwamba wote waliolipwa ni wakulima waliostahili kulipwa. Lakini tatu, tuhakikishe kwamba majina yaliyotoka kwenye vyama vya msingi kuja kwenye vyama vikuu na ambao ndio yameenda mpaka kwenye mfumo wa malipo kwenda benki ya TADB na kwa kushirikiana na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, mpaka majina yaliyopelekwa kwenye benki, mpaka fedha zilizoingia kwenye benki account ziliingia kweli kwenye akaunti za wakulima. Lakini la nne, tuangalie kama kuna unyaufu ulijitokeza. Ni kweli kuna unyaufu na ni wa kiwango gani? Sasa hilo litatusaidia kuweza kutoa taarifa na kuwa na taarifa kama serikali ile ambayo inaendana na uhalisia. Kwa hiyo hilo tuliona kwamba ni jambo la kwanza ambalo tunataka tuongee na nyinyi. Lakini tunalo jambo la pili. Jambo la pili, kama wote mnavyokumbuka, mwezi Disemba mwaka 2016 serikali tuliamua kufuta mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la korosho. Wakati tunafuta ule mfuko, tuliunda kamati maalum ya kwenda ya CAG ya kwenda kuchunguza na kuhakiki, na walifanya hivyo. Lakini kwenye ule mfuko, kwenye benki account ya ule mfuko, mwezi Disemba mwaka 2016 kulikuwa na bilioni 53.2. Fedha hizo hazikuhakikiwa na CAG. Na fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya kujenga viwanda vitatu vya kubangua korosho na magara katika eneo la Mkinga kule Tanga, kiwanda kimoja, eneo la Tunduru kule Ruvuma kiwanda cha pili, na eneo la Mkuranga Pwani kiwanda cha tatu. Hizo fedha zilikuwa zimebaki kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kazi ya pili ya hizo fedha ilikuwa kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho, ili kuhakikisha kwamba sasa mikoa inayolima korosho inaongezeka. Sasa nini kimejitokeza? Kilichojitokeza sasa, wakati hizo fedha zilizobaki, bodi yetu ya korosho badala ya kutekeleza hayo maagizo ya serikali, waliamua kukiuka maagizo, wakabadilisha matumizi. Wakabadilisha matumizi, viwanda vikasimama, havikujengwa, magara hayajajengwa, zao halikuendelezwa. Wakatumia fedha tofauti na hizo, tofauti na maagizo ya serikali. Lakini sambamba na hilo, kimetushitua mwaka huu wakati minada inaendelea, wale walioagiza magunia kwa misimu iliyopita wameleta madeni kwamba wanaidai serikali magunia yaliyopita. Kuna kampuni inadai bilioni 7, kuna kampuni inadai bilioni 5, karibu bilioni 12 na kitu zinadaiwa. Sasa wanasema walisupply magunia miaka ya nyuma ambayo ni 2017, 2018. Na wakati huo utaratibu uliokuwepo ni kwamba mnunuzi alikuwa akinunua analipia magunia.
Sasa swali linakuja, hizo fedha zilizokusanywa za magunia, kwa nini hazikulipa hayo magunia? Na kwa nini madeni hayo yaje leo kwamba serikali inadaiwa? Tulipoomba maelezo kutoka bodi, bodi wametuletea. Sasa wao tumewauliza kwanza matumizi ya zile fedha zilizobaki kwenye ule mfuko bilioni 53.2. Katika hiyo wao wanasema zile fedha ambazo zilikuwa zimebaki kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kwa ajili ya ujenzi wa magara, kwa ajili ya kuendeleza zao, wao wanasema walitumia bilioni 28.1 kununua viuatilifu. Lakini kibaya zaidi wanasema wametumia bilioni 12 na milioni 244.5 kulipia magunia, ambao magunia yaliyonunuliwa ni milioni 3,914,120, ambao magunia hayo yanalingana na kiasi cha korosho tulichopata kipindi hicho. Sasa maswali mawili yanajitokeza. Cha kwanza, mnunuzi alikuwa analipia magunia. Lakini cha pili, wanasema walilipa haya madeni bilioni 12, walishalipa madeni hayo. Swali linakuja, kwa nini kuwe na madeni leo? Kwa nini kampuni zituambie leo serikali bado inadaiwa madeni ya mwaka huo? Alafu ukiangalia hayo madeni yana kiwango hicho hicho kilicholipiwa mwaka jana. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mambo hayakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, fedha zile zile zilizobaki kwa ajili ya viwanda, fedha hizo, kiasi cha fedha walichukua, nitaweka mfano tu, wakavipa vyama vikuu vya ushirika eti vilienda kulipia madeni ya benki kinyume na maelekezo ya serikali. Kwa mfano, chama kikuu cha TANECU Limited kilipewa eti kwenda kulipia deni la nyuma bilioni 1 milioni 870, wanalipia deni la nyuma. Chama cha Koreku Limited nao walipewa bilioni 2 milioni 12 kwenda kulipia madeni ya nyuma. Sasa tunasema hizi fedha zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na maghala, wao wameenda kulipa madeni ya nyuma. Lakini kibaya zaidi wanasema bodi yetu ya, wanasema wakati wanasimamia hilo zoezi walilipana milioni 638.9 watendaji wa bodi. Fedha zingine eti wamelipana, wameandaa vikao vya wadau wakatumia pesa kibao, lakini sitaki hata kuzisema, wakatumia fedha nyingi tu zinakaribia karibu bilioni 1 zinaandaa vikao vya wadau. Kwa hiyo utakuta matumizi ya hizi fedha zilizobaki bilioni 53.2, sisi tuna wasiwasi hazikutumika kama ilivyoagizwa na serikali, hazikutekeleza majukumu yaliyopangwa. Hivyo basi tumeamua kwamba ili tujiridhishe kwanza na hizi fedha hizi kwamba zilizobaki zilienda wapi, lakini tujiridhishe na matumizi yake na tuone kama kuna vibali vilitolewa na ni nani alitoa hivyo vibali. Tumeamua kumwagiza CAG aende akahakiki fedha hizi. Akishahakiki atuletee taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua zinazostahili. Kwa ndugu wanahabari, katika haya mambo mawili mimi sitaki kusema hata wanavyoonyesha wamezitumia hizi hela, lakini inatisha, na hiyo inatutisha vibaya. Ndio maana tukasema hata yale malipo yale ambayo tumeyafanya mwaka huu kwenye vyama vya ushirika lazima tuhakiki vizuri, kwa sababu inaonekana huku kuna kichaka ambacho watu wanakitumia kwa ajili ya maslahi yao, kinyume na utaratibu, kinyume na maelekezo Ya serikali ya awamu ya tano. Tumesema tutapambana na rushwa, tutapambana na ufisadi. Kwa hiyo sisi tumeona kama viongozi wa wizara tuchukue hatua hizi. Ndio maana tumewaiteni mtusaidie kufikisha hizi habari kwanza kwa wakulima wote wanaolima zao la korosho, kwamba sisi kama wizara tunasema malipo yao tumeshamaliza. Sasa kama pale wakulima hao wanaonekana wanadai, basi washirikiane, wapeleke majina yao kwenye kamati za ulinzi na usalama, lakini washirikiane na hii kamati tutakayoiunda kuwathibitishia hii kamati kwamba sisi pamoja na kwamba mnasema mmemaliza kulipa, sisi hatujalipa. Itatusaidia kujua kama kuna udanganyifu katika malipo ya mwaka